Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Sawa. Kuna tetesi ambazo zimevuma kwamba tayari umeshapata usajili katika klabu ya Simba, ulienda kufanya mazungumzo siku ya Alhamisi jijini Dar es Salaam. Je, hili likoje kiujumla? Hebu tuelezee.
Kiukweli nilienda kukutana nao da na nimerudi jana huku. Mazungumzo yalienda vizuri, kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Mpaka hivi sasa ni timu ngapi ambazo zinakuhitaji?
Na timu kama sita au tano.
Unaweza ukazitaja majina?
Kuna Azam, Simba, Yanga, Stand, nani, Singida United, Mwadui, Coast, zote zinanihitaji.
Kati ya timu hizo zote ni ipi ambayo labda wewe iko damuni mwako kuichezea?
Mimi timu yote ambayo itakuwa na dau nzuri ndio nitakayoenda kuchezea. Siwezi kusema eti kwa sababu hii ni kazi yangu. Kwa hiyo naangalia maisha yangu mwenyewe yatakuwa vipi.
Sawa. Ukiwa katika klabu hii ya Maji Maji umekuwa mchezaji mzuri zaidi. Pengine unafikiri ni kipi hasa kilichokuwa kinapelekea mmeshindwa kufanya vizuri na mpaka sasa mko katika mechi ambayo yani haitabiriki kubaki kwenu katika ligi kuu?
Kiukweli unaweza kusema maandalizi ya timu yetu ni ya kusuasua toka ligi imeanza mpaka sasa hivi tunamaliza. Vile vile kila tunapotaka kwenda kwenye mechi, huwezi kusafiri mechi kesho eti mnasafiri leo mnategemea mtashinda. Kwa hiyo inakuwa ngumu kiukweli. Maandalizi ya timu yetu sio mazuri.
Na sasa wakati huo labda unapenda kuambia nini endapo itabaki itasalia ligi kuu ama itakapokuwa imeshuka katika kuanza upya safari?
Endapo timu itasalia katika ligi kuu, mimi niko napenda kuwashauri viongozi wa Majimaji kama mama kujitolea, watafute wadhamini waweze kuisaidia timu, maana mpira bila kuwa na pesa timu haiwezi kuendelea hata siku moja. Ndio maana mpaka leo hii sisi tupo katika nafasi hii ya kutaka kushuka daraja.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.